Waheshimiwa wabunge, kabla hatujaendelea na ratiba, kwa sababu leo Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa taarifa hiyo kwa mujibu wa hiyo kanuni yetu ya 44. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu matukio kama haya isingekuwa rahisi sana kuyafahamu kama asingekuwepo mtu ambaye amechukua hayo matukio. Taarifa huwa tunataka tuzipate za matukio mazuri lakini na mabaya ili tuchukue hatua. Kwa muktadha huo yule mtoa taarifa ikiwa hajakosea zile sheria zetu namna ya kuitumia ile taarifa, basi alindwe ili tuendelee kuzipata hizo taarifa. Kwa sababu hiyo tunayatazama na huko duniani, kwa sababu ukatili huu hauko kwetu tu, uko sehemu nyingi. Na zisipokuwepo taarifa watu husema vitu tofauti. Na hivyo tunatamani yule mtoa taarifa kwa vyovyote vile afuate utaratibu wa kupeleka taarifa zinapotakiwa, lakini alindwe. Hiyo halafu watoto wataathirika. Na nafikiri hata watoa taarifa tuwatie moyo ni muhimu, isipokuwa wafuate utaratibu wa kuzipeleka taarifa. Wewe chukua ile taarifa alafu zipeleke taarifa pale panapotakiwa, pale panapotakiwa, ili hatua zichukuliwe kwa wote wanaofanya vitendo vya ukatili katika jamii yetu, ikiwa ni pamoja na hayo maeneo ya shule. Kwa hiyo nimeona nilisisitize hilo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunashukuru sana kwa taarifa hiyo muhimu ambayo inapeleka ujumbe kwa jamii kwamba ni muhimu sana watoto wetu walindwe mashuleni, wa shuleni wale ni walezi, na pia majumbani wako walezi. Ameuliza hapa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, kuhusu kule nyumbani inakuwaje, na nadhani serikali ndio maana imetengeneza wizara hasa kwa ajili ya kushughulika na mambo kama hayo. Kwa hiyo tujitahidi kutoa taarifa hata zile za majumbani kunakotokea ukatili ili serikali iweze kuchukua hatua. Kila mmoja awe mlinzi wa mtoto ili ukatili usiwepo dhidi ya watoto wetu. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, tutaendelea.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.